Anakuwa kama kawaida.
Fresh kwa Gudi gudi kabisa.
Nataka nifahamu kutoka kwako ni sababu zipi ambazo zimefanya mpaka leo game ya Azam imefanyika uwanja wa Taifa leo.
Sababu za mechi yetu ya Azam FC dhidi ya Young Africans kuletwa hapa Benjamin Mkapa Stadium ni kwa sababu tumetaka tuwape haki mashabiki waliokuwa wengi, kutokana na uwanja wetu unaingiza idadi ya watu mashabiki wachache. Kwa hiyo tumeleta kwanza kuwapa furaha mashabiki waliokuwa wengi watizame soka, mechi kubwa. Pia tunataka mashabiki wa Young Africans wajazane ili tuje tunavyowafunga wawe wengi, wapate mtu wa kushikana nini, kushikana mikono kwenye wasichana, wawe wengi hapa.
Lakini pia Azam mkutana na Yanga mnakuwa kama kuna namna kama Yanga anaamudu sana hivi. Leo tutegemee kutoka kwenu.
Leo ni mechi ya mwisho ya Young Africans kupata matokeo kwetu. Young Africans amekuwa akipata matokeo, hilo swala halipingiki dhidi yetu, but ni kama ilivyokuwa kwa Simba. Simba alikuwa anapata matokeo, lakini Simba na safa. Once Simba akisikia kwamba kuna mechi ya dhidi ya Azam FC, wanabaki wanatetemeka, wanawaza matokeo itakuwa ni kupigwa au wakatafute sare. Kwa hiyo ndio leo ndio itakuwa mechi ya mwanzo na mwisho Young Africans kupata matokeo, na tunaanza kwa kumpiga Simba goli 6 ambazo tutajilipia kisasi sisi ambacho tulipigwa goli 3-2 mechi iliyopita, na pia tunawalipia kisasi mashabiki na timu zote zilizofungwa goli 5-5 zile na Young Africans. Yes.
Kwa leo tutegemee goli ngapi kutoka kwenu? Mnafunga mwananchi leo.
Leo Azam FC tunashinda goli 6 kwa maana Sopo anafunga goli zake 3, Faisali anachukua mpira na Faisali ndo anajihakikishia kiatu siku ya leo.
Kauli ya mwisho kutoka kwenda kwa wananchi, unawaambia nini wananchi sasa hivi?
Kauli yangu nawapa pole kwa sababu nawaambia wajazane waje washuhudie Azam FC tunavyolipa kisasi, tunalipiza kisasi, tunalipiza. Itakuwa mechi bora sana kwa sababu Azam FC tumejipanga kuhakikisha tunachukua point 3. Kuwezekana kwa Khalid Aucho ni manufaa kwetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mzee wa makoti anashaki pale namna gani? Mzee wa makoti pale.